Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya lunch tamu sana, ni rahisi sana kutengeneza, pia ni healthy, haina mafuta mengi. I hope mtapenda na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Kama ni mpya kwa channel yangu, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Mwanzo kwenye pani yako utaweka mafuta kama vijiko 2 vikubwa. Utawacha ipate moto. Ikishapata moto utaweka vitunguu maji viwili vilivyokatwa katwa. Kisha utakuwa unakoroga hivi mpaka ibadilike rangi kidogo. Ikishafika kama hivi, utaweka kitunguu thomu na tangawizi. Nimeweka kitunguu thomu vijiko 2 vidogo na tangawizi kijiko kimoja kidogo, na ninachanganya vizuri. Utapika mpaka ipate rangi ya golden brown. Kisha utaweka kuku. Nimetumia kuku gramu 700. Sasa ninaweka spices, nimeweka mdalasini kidogo kama robo kijiko kidogo. Kisha ninaweka pilipili manga pia robo kijiko kidogo ama nusu kijiko kidogo, kiasi unaopenda waweza kuweka. Kisha ninaweka paprika kijiko kimoja kikubwa. Ninaweka dana jeera vijiko 2 vidogo, na ninaweka na tandoori masala kijiko kimoja kikubwa. Kisha mwisho ninaweka turmeric powder nusu kijiko kidogo, na ninachanganya vizuri. Na pia nimeweka chumvi, sijui kwa nini haikuonyesha kwenye video. Nimeweka chumvi pia, utaweka chumvi kiasi yako. Kisha spices zako zikishachanganyika vizuri kama hivi, utaweka viazi. Nimeweka viazi vitatu nilivyokatakata kama mnavyoona. Ukitaka waweza ukakaanga viazi vyako mwanzo, lakini mimi sitaki mafuta mengi, kwa hivyo nimeweka tu viazi vikiwa bado havijaiva, na kuku pia bado haijaiva. Kama utafry viazi vyako mwanzo, basi utawacha mwanzo kuku iive, kisha ndio uweke viazi vyako uchanganye pamoja. Kama utafanya kama mimi, basi kuku wako kabla haijaiva utaweka viazi na kisha utaweka na nusu kikombe ya maji na utafunika, utapika kwenye moto wa medium low mpaka viazi vyako viive na kuku pia waive. Na hapa tutaendelea kutengeneza mchele. Kwenye sufuria nimeweka mafuta vijiko 3 vikubwa, ninaweka na onions, vitunguu maji nilivyokatakata, ni kitunguu maji kimoja tu. Nimekatakata vipande vidogo vidogo kama hivi mnavyoona. Alafu ninaweka kitunguu thomu kijiko kimoja kidogo na tangawizi nusu kijiko kidogo, na ninachanganya vizuri. Nitapika mpaka ikuwe golden brown. Alafu ninaweka mchele ambayo nimeosha na kuroweka. Mchele nimetumia vikombe 3. Nitachanganya vizuri kama mnavyoona. Alafu ninaweka chicken stock ama cubes za kuku. Nimeweka mbili lakini nimeziponda ili iweze kuchanganyika vizuri. Na pia nimeweka manjano nusu kijiko kikubwa, na nimeweka na curry powder kijiko kimoja kidogo. Tunatengeneza wali wa manjano, kwa hiyo ndio maana tumeweka manjano nyingi. Nachanganya vizuri.
Alafu nitaweka maji ya moto kama mnavyoona, ninapima maji yangu kwa vikombe 3 vya mchele, nimeweka maji vikombe 4.5 hadi vikombe 5, na maji yangu ni ya moto. Ninakoroga vizuri. Utaangalia kiasi ya chumvi, kama unahitaji chumvi utaweka, kwa sababu tumetumia chicken stock ama cubes za kuku, kwa hivyo hutohitaji chumvi nyingi, utahitaji tu kidogo. Utaweka chumvi kiasi yako na utakoroga vizuri, kisha utawacha ichemke, na moto wako utakuwa mkubwa. Wacha ichemke mpaka maji ipungue, ikuwe same size na mchele. Kama mnavyoona maji na mchele yamekuwa same size kama mnavyoona. Sasa nitapunguza moto, nitafanya ikuwe medium low na nitafunika, nitawacha ipikike kama dakika 5. Na sasa baada ya dakika 5 kama mnavyoona maji iko karibu kuisha, bado haijaisha. Naonyesha kama mnavyoona bado iko na maji. Sasa nitakoroga kidogo, alafu nitapunguza moto, nitaweka moto wa low heat, moto mdogo kabisa, na nitafunika, nitapika dakika kama 15 kwenye moto huo mdogo mpaka mchele wetu uive. Na sasa kama mnavyoona iko tayari, ishaiva. Nimefunua na nitakoroga kama mnavyoona wali wetu ama mchele wetu wa manjano umechambuka vizuri, umeiva vizuri na pia ni tamu sana hii recipe. Mkijaribu mtaona wenyewe. Na sasa turudi kwa kuku yetu. Kuku yetu pia imeiva, viazi vimeiva kama mnavyoona. Sasa kitu ya mwisho nitaweka ni pilipili hoho ama pilipili boga za rangi. Nimetumia rangi ya green, yellow na red, na nimetumia nusu ya kila pilipili boga. Utaweka kiasi unaopenda mwenyewe. Kama unavyoona nimezikatakata vipande kama hivi unavyoona kwenye video, na ninakoroga vizuri. Ukitaka hapa waweza kufunika tena dakika kama 3 hadi 4, lakini mimi sikutaka pilipili hoho zangu ziive, so sikufunika, nimekoroga koroga tu hivi, na mwisho nikaweka dania kidogo kwa juu, na lunch yetu iko tayari. Kama mnavyoona ni tamu sana, ni rahisi sana kutengeneza. I hope umependa. Kama umependa basi usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.